Ng'ombe wangu anatoa lita 3 wakati tunajua ana uwezo wa kutoa lita 6 au 7. Kwa hiyo kama ni lita 7 inabidi tuletee maziwa angalau labda asilimia 80, hiyo nyingine unabaki nayo kwa ajili ya matumizi yako nyumbani. Mpaka pale muda gharama za ng'ombe zitakapokuwa zimeisha, basi moja kwa moja ng'ombe anabaki ni wa kwako na yale maziwa utakayokuwa unayapata basi yanakuwa ni ya kwako moja kwa moja.
Basi nisikie ninayokwambia, uyazingatie.
Kwa hiyo ndama akizaliwa anakuwa ni wa kwako na ng'ombe ukimaliza maziwa yanakuwa ni ya kwako.
Mwisho nakwambia,
Katika uuzaji wa nani, amini wa urejeshaji wa maziwa kunakuwa kuna interest, riba, kwamba labda.
iwa na tabia
Hakuna riba. Kama ng'ombe ana thamani ya milioni 3, basi wewe utakuwa unatoa maziwa mpaka ile gharama milioni 3 itakapofikia, inakuwa mkataba umeisha.
sawa mama, sawa mama.
Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Sasa tumuombe Ilahi Karima, Rabbi atulinde kwa zake huruma, kwa zake huruma, atupe hatima ilokuwa njema.
Sasa tumuombe
Amina.
La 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 la. La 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 la. Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Mwanangu, mwanangu, mimi nakupenda. Sawa mama.
Babangu, babangu, mimi nakupenda. Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Basi nisikie ninayokwambia, uyazingatie.
Baba niambie, nami tasikia, yote akilini tatia.
Mwisho nakwambia,
Sema baba,
iwa na tabia
sawa baba, nawe saidia,
sawa mama,
nisijepotea.
Sawa mama.
Babangu, babangu, mimi nakupenda.
Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Sasa tumuombe Ilahi Karima, Rabbi atulinde kwa zake huruma, kwa zake huruma, atupe hatima.
Nia tamati, karibu tushereheke, ni 29 tarehe mwezi wa 9, tunafungua kitasa, waenende kwa hamasa. Tumewapa vitu hasa, tukufanya makosa. Sasa ni ya tamati, karibu tutamatishe.
Katoto ni kazi.